Haya, kama neno ambavyo linavyosema, Paulo anazungumza na kanisa la Warumi, anaambia kwamba naam, na ukisoma hii title anasema ombi la dharura. Manake sasa katika huu msimu kuna kitu ambacho Paulo aliweza kukidetect, kukipick. Ndio anasema ombi la dharura. Akasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Paulo yuko ndani ya kanisa, ni kiongozi wa kanisa. Anasema kwamba mkijua, tukijua wakati. Sasa kitu ambacho kipogi, ambacho ni changamoto kubwa ni kwamba watu hatujui majira na nyakati. Hapo ndipo ambapo tunapigwa chenga. Hatujui wakati gani tu invest. Hatujui wakati gani tuanze shule. Hatujui wakati gani tuanze familia. Hatujui wakati gani tuanze utumishi. Hatujui wakati gani tu invest kwenye viwanja. Hatujui wakati gani tujenge. Hatujui. Hapa ambapo ndo hapa tuna changamoto wapendwa sana, na imekuwa changamoto kwenye ufalme kwa sababu ni sehemu ambapo shetani naye anajua kwamba sisi tukijua wakati na majira yetu tumewin. Yaani mafanikio ya mtu yoyote hapa duniani kuweza kutambua wakati wako na majira yako, basi kwamba Mungu anataka ufanye nini katika wakati gani na majira gani, hiyo ni breakthrough. Sasa kama kiongozi Paulo aliweza kutambua kwamba hii ni changamoto iliyokuwa katika kanisa lake, lakini sasa Mungu katika huu msimu ni ombi la dharura, kwa maana yake Mungu aliona kwamba I need Paulo kutambua kwamba sasa majira yamefika. Alimpa sasa Paulo uwezo wa kujua wakati na majira ndani ya kanisa, kuambia sikilizeni kwamba kanisa langu kuna muda mrefu tumekuwa tuna changamoto ya majira na ya wakati, lakini Mungu amenipa revelation kwamba wakati wetu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wakati huu na mwezi huu wa 10, Mungu ametupa wakati wetu ni majira, kujua wakati wetu ni sasa. Kwamba Mungu anataka ufahamu huu mwezi wa 10 anaachilia neema ya wewe kujua wakati na majira yako, ili utakapotoka, utakapoenda uweze kujua Mungu anataka ufanye nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa sasa tutampiga chenga shetani. Paulo anasema hili ni ombi la dharura. Mungu amenipa uwezo sasa wa kujua ndani ya kanisa langu kwamba sasa waumini sikilizeni, majira na nyakati tumepewa. Na kitu ambacho nakiona sasa ni wakati wetu wa kuamka. Maana yake Paulo anaangalia kanisa lake, aliona kwamba kuna waumini walikuwa wamelala. Kwa nini wamelala? Ni kweli hawajui wafanye nini. Hawajui wafanye nini. Kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanadhania kwamba ni wakati wa kuinvest, wakainvest wakafeli. Wamefanya mara kwa mara havikuwork out. Wakaona sasa bora tuache. Kwa sababu mbona tunafanya katika msimu wa vifanikiwi? Mbona nimeinvest, fanya investment kwenye biashara haifanikiwi? Mbona nimejaribu kutafuta kazi sijapata breakthrough? Kwa hiyo kanisa lake likawa limeinama kwamba hawaoni. Paulo, sawa, unahubiri tunakusikia, lakini kitu unachokifundisha tunakifanyia kazi, hatuoni matokeo. Hatuoni. Waumini leo tunaweza kuulizana hapa, wengi hapa mlipo na katika msimu huu tuna Mungu tumesikia kwamba ni wakati wa kuzaa na kuongea. Mbona hatuoni? Ni majira gani hayo? Ni kweli bado mwaka 2023. Kwa nini hatuoni kwamba vimedhihirika? Kwa sababu kitu ambacho tunafahamu katika msimu huu, Paulo wakati anapewa ile injili sio tu alipewa neno, lakini alisema kwamba ishara zitaambatana na ile neno, si ndio? Kwamba lazima tujue kwamba hili neno ambalo Mungu ameniachia sio tu neno, lakini lazima tuone uhalisia wa hili neno katika maisha yetu. Kwa nini hatuoni? Lazima kuna pigo chenga kwenye majira hapa. Hatujui. Je, tulitakiwa tuinvest Januari tuone matokeo sasa hivi Oktoba? Je, tulikuwa tunatakiwa kuwekeza mwezi wa 5 tuone matokeo leo? Ni wakati gani? Kuna watu wamemisi, usijali, tunaenda kufix. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu sasa hapa tukiweza, kama Paulo alivyoambia kwamba mkijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Muda wetu umewadia. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu sasa wa kuamka umefika. Kama naambia kwamba muda wenu wa kuamka, amka kwenye usingizi. Manake kuamka manake ni wakati wako wa kuonekana. Ni wakati wako wa kufanya vitu vikaonekana. Huu ni wakati wako wa breakthrough.
Sasa kama kipindi cha Paulo kulikuwa kuna hii changamoto, tusijisikie vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa Paulo ni one of the great apostle katika kanisa ambalo alikuwa nalo, anasema kwamba ni wakati wa kuamka kwenye usingizi. Wewe unaweza kudhani kwamba kulikuwa kuna watu wanalala kwenye kanisa la Paulo alivyokuwa wa moto. Lakini neno linaambia kwamba wakati, kwamba saa, maana sio tu alijua wakati, lakini saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Majira, muda, ukiwa una invest unafanya vitu visipotokea, imani inashuka. Tuwe wazi, imani inashuka. Sawa, Mungu, wewe vitu vyako ni vya imani, lazima tuoperate kwa imani, lakini sasa Mungu nimeinvest havijafanikiwa. Kuna namna ambavyo imani yangu imepata shida. Ndio maana kwenye prayer point moja hapa tunaenda kumsimu kuhusu imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Maana yake sasa wakati huu ni wakati wetu wa breakthrough. Yaani msimu huu going forward ni wakati wa breakthrough. Ule udhihirisho wa breakthrough katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hata tujue kwamba kanisa la Reality of Christ sio tu kanisa la neno, lakini lina udhihirisho wa lile neno. Tuna neno, tunamshukuru Mungu tuna neno. Lakini sasa tunataka tuende katika nafasi nyingine kwamba udhihirisho wa neno, na tunajua udhihirisho nao umefungwa kwenye majira, si ndio? Sasa wakati huu na msimu huu wa mwezi wa 10 going forward, mwezi wa 10 huu tunajua kwamba kuna neema ambayo Mungu anaenda kuachilia. Hautapingwa chenga na majira. Mpaka hauwezi kufahamu majira, kuna sehemu shetani ameshikilia majira yetu. Leo hii tutaenda kuclaim majira yetu, sio kwamba tunaenda kukaa Mungu tupe majira. No, aliyochukua majira yetu aachie, he? Kwa sababu Mungu wakati wa uumbaji wake alitupa, ametuweka tutembee katika huu mfumo. Sasa kama hatuwezi kujua wakati na majira, manake lazima sisi tuwe na neema, na Mungu leo anatupa neema, tunaenda kuomba, tuna claim yale majira ambayo ameshikiliwa. Baada ya hapo sasa tutaenda kumwambia Mungu atupe nguvu. Neno la Mungu ananiambia kwamba Paulo akaambia awaamke. Manake sasa kitu ambacho kimelala muda mrefu hakina nguvu tena. Wewe chukua chochote kiweke muda mrefu kimelala. Mtu yote ambaye amepooza kwenye kitanda itachukua muda yeye kuanza sasa kufunction normal, si ndio? Maana hapa lazima tu, sio tu tunahitaji leo Mungu atusaidie majira yetu, lakini atutie nguvu. Huu ni mwezi wa 10, tuna miezi miwili kumaliza mwaka. Tunahitaji nguvu mpya ya kumaliza ile kusudi ambalo ameweka ndani ya ile mwaka. Tunahitaji nguvu, tuwe wazi. Kwamba Mungu atutie nguvu. Tumekaa kwa sababu ya majira, tumekaa, tumefanya vitu hatujaona mafanikio. Imefika sehemu kwamba hata nafsi zetu zimelala, zimepoza. Hazina imani tena, hazina nguvu tena ya kufanya chochote. Mungu tutie nguvu. Kama huyu Mungu aliweza kumtia nguvu hata Samson. Daudi anashuhudia kwamba Mungu alimtia nguvu. Leo hii hata sisi tutashuhudia kwamba Mungu ataenda kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu atutie nguvu. Lakini vile vile tunahitaji imani, kwa sababu tunajua kufanya kazi na Mungu ipasavyo tunahitaji imani. Imani inakuja kwa kusikia kwamba katika huu mwezi wa 10 Mungu atupe vile vile neno ambalo litaenda kuinua imani zetu katika ile kusudi ambalo ameweka katika maisha yetu. Sasa hili neno hatutaki tu kwamba tupate neno ambalo litatutia moyo. Tunahitaji vile vile tuone ishara zake. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Paulo hakupewa injili tu ya neno, alipewa injili ya neno na ishara zitaambatana na waliona manifestation. Tunajua leo hii ukaomba, ukapokea neno kwamba una breakthrough ya uchumi, ukaona kwamba ulikuwa unatamani upate labda 500,000 katika mwezi wako wa wiki, ukaona hiyo 500,000, hautafurahi? Imani yako kwa Mungu haitaongezeka? Sasa tunataka kuona udhihirisho kwamba tuone kweli Mungu ile neno alilotupa tunaliona matokeo yake ni haya. Bwana Yesu asifiwe.
Natamani usimame hapo ulipo tuombe. Wangapi mmenielewa? Prayer point ya kwanza tunaenda kumshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuona huu mwezi wa 10. Lakini pia tutaenda kumsihi Mungu. Prayer point ya kwanza tunaenda kudeal na wakati wetu na majira yetu. Hiyo neema ipo hapa ya sisi kupambana na aliyeshikilia wakati wetu na majira yetu. Halafu tutaenda kumsihi Mungu atutie nguvu. Then huu mwezi huu Mungu asiache kutupa neno la imani, lakini vile vile tukaone manifestation ya ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya kwanza, twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Tukimshukuru kwa vidogo atatupa zaidi. Haijalishi nini hujafanikiwa mpaka sasa hivi kuwa nacho. Uhai wako ni shukrani unaweza kupeleka mbele ya Mungu. Familia ulionayo, wewe nenda mbele za Mungu mwambie asante. Asante Mungu kwa neema aliyokupa mwezi huu wa 10, kuona huu mwezi wa 10 namba 10 ni neema. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa neema ambayo Mungu umetupa kuona huu mwezi wa 10. Asante Bwana kwa kuwa tunatambua Mungu sisi kuwa hapa siku ya leo ni ishara ya kwamba Mungu upo katikati yetu na uko pamoja na sisi. Asante Bwana kwa ajili ya familia zetu ambazo Mungu tunashuhudia hata kusimama kwetu hapa Mungu, ya changamoto yote ambayo Mungu ametokea mwezi wa 9 ni ya kale. Tazama Mungu, sisi tunakuja kusema asante. Asante kwa kuwa Mungu tunajua bado ni Mungu mwenye nguvu na bado ni Mungu mwenye uweza. Na Bwana Mungu bado tunaendelea kukutumainia wewe katika msimu huu, mwezi huu wa 10. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa ajili ya kazi, asante Bwana kwa ajili ya afya, asante Bwana kwa ajili ya familia, asante Bwana kwa ajili ya waajiri wetu. Asante Bwana, asante kwa neema yako ambayo Mungu umetupa. Asante kwa watoto wetu Bwana wako mashuleni. Mungu tunasema asante. Asante Bwana hata kwa ajili ya wale wagonjwa ambao Mungu tumeona umewaponya. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa tulikuita ukaitika. Asante Bwana kwa kuwa ulituita Mungu, tukakusikia Mungu, tukaitika. Kila mwezi wa 9 Mungu ulitupa neema ya kuja kwenye ibada, tukasikia neno lako. Kupitia online tulisikia neno lako. Mungu asante kwa kuwa tunashuhudia Bwana, bado tumeweza kusikia neno lako, umetuvusha mpaka tumefika mwezi huu wa 10. Sisi Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa tunatambua umesema katika neno lako kwamba tukishukuru kwa vidogo Mungu utatuongezea. Na sisi katika huu mwezi wa 10 Mungu tunatanguliza shukrani zetu tukisema asante kwa yote ambayo Mungu sasa hivi tunashuhudia tulivyo navyo. Asante Bwana kwa kuwa katika vingi ambavyo hatuna, lakini Mungu tunavyo ambavyo Mungu tunaweza kusema asante. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa bado tunajiita leo sisi ni wa kwako. Asante Bwana kwa kuwa umetupigania kwamba Mungu kulikuwa kuna mauti ambayo Mungu zilikuja katika maisha yetu, lakini Bwana ulitulinda na mauti. Ulitulinda Mungu na mauti, ulitulinda na magonjwa ambayo Mungu alikuwa analinda uhai wetu. Lakini Mungu tunasema asante kwa kuwa umetuvusha. Asante Bwana hata kwa ajili ya uzao wetu ambao Mungu tunashuhudia kwamba hata biashara ambazo tulizonazo mpaka leo hii ambazo Mungu hazijafa ni kwa neema yako. Asante Bwana hata kwa kuwa siku ya leo tunaenda kazini. Mungu kuna wengi wanatafuta kazi, lakini Mungu tunasema asante. Asante hata mimi Mungu ambaye sina kazi, lakini nina CV, nina qualification ambayo Mungu inaweza kuniwezesha kupata kazi. Mungu ninasema asante. Asante Bwana kwa kuwa bado sijafungua biashara, lakini Mungu najua nina uwezo wa kufanya biashara. Mungu nasema asante. Asante Bwana kwa kuwa ninajua umenipa uwezo ndani yangu. Asante kwa kila wazo jipya ambalo Mungu liliachilia katika mwezi wa 9. Asante kwa maarifa ambayo Mungu umenipa. Asante kwa mafunzo ambayo Mungu ulinipa, ilibidi niyapitie ili mwezi wa 10 Mungu niweze kuwa na umiliki wangu mwenyewe. Mungu nasema asante. Asante Bwana hata kwa vile ambavyo Mungu ilibidi nivipoteze Bwana ili niingie kwenye msimu mpya. Mungu ninasema asante. Asante Bwana kwa kuwa unatuwazia mema. Asante kwa Bwana kwa kuwa unatuwazia mema. Hata vile ambavyo Mungu tulipoteza nje ya kusudi yako. Mungu tunatambua neno lako linasema kwamba you work all things for our good. Unaweza kuturn all things to work out for our good. Asante Bwana kwa kuwa tunajua mwezi wa 10 vile ambavyo Mungu ilikuwa sio kusudi lako sisi tuvipoteze. Mwezi wa 10 Mungu kuna urejesho. Bwana tunasema asante. Mungu tunasema asante. Asante Bwana hata kwa muda huu ambao Mungu umetupa kwa ajili ya kuja mbele zako e Bwana, tukitambua kwamba Mungu tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako. Twende kwenye prayer point ya pili.
Tunahitaji neema yako. Tuende kwenye prayer point ya pili. Mungu atusaidie, akomboe wakati wetu na majira yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tusaidie. Tusaidie Bwana kupitia neema yako na Roho yako Mtakatifu aliyoko pamoja na sisi saa hii. Mungu, tunatambua sisi kutokuwa na ufahamu wa majira na saa ni kwa sababu lazima kuna nguvu ambayo Mungu ameshikilia majira yetu na wakati ya Bwana. Ndio maana tunashindwa kufanya kusudi lako. Mungu, tunakuja mbele zako tukutambua kwamba Mungu sio kusudi lako la sisi kutokuwa na uwezo wa kujua majira yetu, kutojua nyakati zetu. Lakini Bwana, tunatambua kuna adui ambaye Mungu anahusika na sisi kutoweza kuvuka kufanya kusudi lako e Bwana. Ndio maana amekaa kwenye majira yetu, ndio maana amekaa kwenye masaa yetu. Lakini Bwana, kuanzia saa hii e Bwana, kupitia nguvu yako Mungu ya damu iliyomwagika pale msalabani, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza ambayo Mungu ameshikilia nyakati zangu, ambazo Mungu ameshikilia nyakati zangu, ambazo Mungu ameshikilia nyakati zangu, ambazo Mungu ameshikilia masaa yangu, Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza ambayo imekaa kwenye majira yangu, kila nguvu ya giza imekaa kwenye masaa yangu, kuanzia sasa iachie, kuanzia sasa iachie. Ninasimama kama miliki mpya wa majira yangu, ninasimama kama miliki mpya masaa yangu, ninasimama kama miliki mpya majira yangu, ninasimama kama miliki mpya masaa yangu. Kila nguvu ambayo ilikuwa inashikilia masaa yangu, kila nguvu iliyokuwa inashikilia majira yangu, wakati wako wa kutoka umefika, wakati wako wa kuachia majira yangu umefika. Haya, command, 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 aachie, achie. Wewe ni miliki mpya sasa. Umekuja kumiliki majira yako, umekuja kumiliki masaa yako, umekuja kwa sababu uko tayari kufanya kusudi la Bwana ndani ya wakati na ndani ya majira yake. Omba, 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 omba. Command, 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 command. Command hiyo mizimu iachie majira yako. Hiyo mizimu ya mababu, hiyo mizimu ya mabibi iachie majira yako sasa. Iachie majira yako, iachie wakati wako, iachie masaa yako. Haijalishi wameshika muda gani, haijalishi wametawala majira yako muda gani, haijalishi wamekaa muda gani wakitawala na kucontrol maisha yako. Siku ya leo ni wakati wao wa kucheck out. Siku ya leo wakati wako wa kuachia, wakati wao wa kuachia umiliki wako wa majira na masaa. Command, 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 command. Command hiyo mizimu ambayo imekufahamu toka ukiwa kwenye majira ya mama yako tumboni kwako. Walikufahamu mwezi wa kwanza ulivyoingia, wakashika majira yako. Walifahamu mwezi wa pili wako, wakafahamu hata siku ambayo unatakiwa kutoka kwenye tumbo la mama yako. Wakati wao umefika kuachia majira yako, wakati wao umefika kuachia masaa yako. Command them, command them, command them, command them, command them. Hawa mama walioshikilia mizimu mama iachie, hawa majoka waachie, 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 waachie muda wako, waachie majira yako. Command them, command them, command them, command them, waachie, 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 waachie muda wako wa kazi, waachie majira yako ya breakthrough, waachie majira yako ya kuangaza, waachie majira yako ya kuinuka. Ukiinuka utaonekana, ukiinuka utaangaza. Waachie, waachie, waachie. Command them, command them, command them, command them, command them, command them, command them. Wamekuzungusha kwenye mlima muda mrefu, umekaa kwenye mlima unazunguka, haujui wakati wa kutoka kwenye mlima umefika, haujui wakati wa kutoka kwenye mlima umefika, kwa kuwa umeshikilia muda wako. Umeenda umezunguka, unazunguka, unazunguka, kwa sababu haujui ni wakati wako sasa wa kuwekeza, haujui ni wakati wako wa kumiliki. Umekuwa ukimuuliza Bwana ni lini, ni lini, lakini Bwana anasema majira yako yameshikwa, muda wako umeshikwa. Command them, command them, command them, command them, command them, waachie hiyo mizimu, iachie hiyo mizimu ya babu, iachie, waachie kusudi la Bwana katika maisha yako, waachie majira yako, waachie nyakati zako, waachie muda wako, waachie. Command them, command them, command them. Kuna watu mlikuwa mnatakiwa tayari mmeingia kazini, lakini wameshikilia majira yako. Kuna wengine mlikuwa tayari mmeingia kwenye ndoa, lakini wameshikilia majira yako. Kila saa unatembea unaoza ni lini, ni lini, ni lini, lakini walioshikilia majira yako sio Bwana. Lakini kuna mizimu imekaa toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako, walikuwa wameshikilia majira, wameshikilia masaa yako. Ulitakiwa kuzaliwa saa 6, wakaachilia uzaliwe saa 10. Ulitakiwa kuzaliwa saa 2, Wakasema uzaliwe saa 12. Wamekaa wameshika uzao wako, wamekushikilia, wameshikilia majira yako. Command them, command them, command them. Waachiliwe ni miliki mpya sasa. Una maarifa ya kumiliki muda, una maarifa ya kumiliki nyakati. Command them, waachie, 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 waachie. Au majoka achie, hiyo miungu ya mababu iachie, hiyo miungu ya mababu iachie, hiyo miungu ya mababu iachie. Waliokaa kama machifu, wamekaa wamecontrol majira, waachie, waachie kusudi, waachie, waachie majira yako, waachie nyakati zako. Command, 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 command. Tutakaa muda mrefu, we command, command them wakuachie. Wameshikilia muda mrefu, wanasema ni haki, ni haki. Kuna damu ambayo inanena mema jioni ya leo. Kuna damu inasimama, inasimama inatetea wakati wetu, inasimama inatetea masaa yetu. Command, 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 waachie masaa yetu, waachie majira yetu. Sisi ni watu wakubwa, lakini tumekaa wadogo wadogo, kwa kuwa msimu wetu unakuja unapita, unakuja unapita, unakuja unapita, wengine wanatupita. Hapana, wakati wetu wa kutoka ni sasa, wakati wetu wa kutoka ni sasa, wakati wetu wa kutoka ni sasa. Maamuzi yanatakiwa afanyiwe ndani ya muda, yanatakiwa afanyiwe ndani ya masaa, lakini wameshikilia masaa yetu, wameshikilia majira yetu, maana yake wameshikilia maamuzi yetu. Hatujui tufanye nini wakati gani, hatujui wakati wa uzao wetu, hatujui wakati wa investment yetu, hatujui wakati tunatakiwa tu expand. Hatuna maarifa yoyote kwa kuwa wameshika masaa yetu na majira, wameshika wakati wetu. Command, command, command. Waambie waachie sasa, waachie hawa mababu, waachie hawa mabibi, waachie wakati wako, waachie wakati wako wa promotion, waachie masaa yako, waachie, waachie, waachie kazi yako, waachie wakati wako, waachie masaa yako, waachie nyakati zako, waachie, waachie, waachie. Command wa mzimu aliyokaa kwenye hicho kichwa, aliyoshikilia maarifa atoke. Waambie achie, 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 achie ufahamu wako, achie kichwa chako. Command huyo joka apigwe, huyo joka apigwe, kuachie. Huyo joka aliyokaa kwenye ufahamu wako, amekaa kwenye ufahamu wako, ameshikilia maarifa, ameshikilia wakati wako, ameshikilia wakati wako, ameshikilia masaa yako. Command, command, command. Huyo joka atoka kwenye ufahamu wako, achie ufahamu wako, achie ufahamu wako, atoke, atoke, atoke. Command, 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 command. Command atoke. Wewe kwa nini kila saa unasikia usingizi? Kila saa kichwa ni kizito, kila saa huwezi kufanya kazi. Hiyo imetoka wapi? Lazima kuna mzimu amekaa toka kwenye misingi uliozaliwa. Amekaa amekuwekea uzito. Kila saa unasinzia. Wakati wa kuapply kazi unasinzia. Wakati wa kazini unasinzia. Pale ambapo ni majira yako ya promotion unasinzia. Pale majira yako ya breakthrough unasinzia. Kwa nini unasinzia wakati wa breakthrough? Kwa nini unasinzia wakati wa breakthrough? Kwa nini pale ambapo unatakiwa kwenda kufanya biashara unasikia uzito kwenda kwenye biashara yako? Kwa nini unapata uzito tu wa kufanya biashara? Huo uzito unatoka wapi? Huo uzito unatoka wapi? Kwa kuwa hiyo biashara ni kusudi la Mungu. Kwa nini unapata uzito kwenda kazini? Kwa nini unapata uzito kwenda kwenye biashara? Huo uzito unatoka wapi? Huo uzito unatoka wapi? Lazima kuna nguvu ya ziada imekaa, imekaa, imeshikilia uzito, imeweka uzito, umeweka magunia kichwani, unaona uzito kwenda, ni magunia ameweka kichwani, wameweka hiyo magunia kichwani. Command them watoke, watoke na hiyo mizigo itoke, hiyo mizigo iliyokutwika kichwani itoke, hiyo mizigo iliyokutwika kichwani itoke, hiyo mizigo inayokupa uzito, uzito umekaa kwenye kichwa, ni hilo joka limekaa kwenye kichwa linakupa uzito, ni huyo babu amekaa kwenye kichwa anakupa uzito. Haujisikii, sijisikii kuolewa, sijisikii kuingia kwenye ndoa, sijisikii kuwa na uzao, sijisikii kwenda kazini, sijisikii kuapply kwa kazi. Hiyo imetoka wapi? Lazima kuna roho ya ziada inafanya kazi. Waambie waachie, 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 waachie majira yako, waachie masaa yako. Una saa ya kwenda kazini, una saa ya kulala. Kwa nini wakati wa kazi unalala? Kwa nini wakati wa kazi unalala? Au majira kuna namna wamechezesha chezesha, wamechezesha chezesha muda wako. Wakati wa kulala wewe unatakiwa kulala, lakini wakati wa kulala uko macho. Wakati wa kuwa macho unalala. Hakuna, hakuna, lazima kuna nguvu inaweka giza na tupa usingizi. Wakomando watoke, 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 watoke. Hiyo nguvu iliyokaa kwenye kichwa chako ambayo ina control macho yako, ambayo ina control masikio yako, ambayo ina control macho yako, ambayo ina control masikio yako. Macho uzito, masikio hayana ufahamu, macho ni mazito, hawezi kuona, hawezi kuona majira, Hawezi kuona potential, hawezi kuona opportunities, hawezi kuona breakthrough. Command, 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 command. Huyo babu atoke, huyo bibi atoke, huyo shangazi atoke, huyo mjomba atoke. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye majira yako, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye wakati wako, command them, waachie, waachie umiliki wako wa majira, waachie umiliki wako wa masaa. Command them, command them, command them, command them, command them. Hapa tumekuja kupambania wakati wetu. Paulo akasema haya ni maombi ya dharura. Haya ni maombi ya dharura. Hapa tuko kwenye maombi ya dharura. Tunataka muda wetu. Tunataka wakati wetu. Haya ni maombi Bwana ameleta siku ya leo ya dharura, kwamba tunataka kuona breakthrough lakini imeshikwa majira yetu. Haya ni maombi ya madharura. Command, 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 command. Command, waachie. Waachie umiliki wako wa majira. Waachie umiliki wako wa masaa. Waachie umiliki wako wa nyakati. Huyo umiliki wa nyakati wa masaa, waachilie wakati wako, waachilie majira yako. Huyo babu aachilie, huyo mfalme leo kaa anasema mimi ni mfalme, nina control kusudi la hili familia, nina control kusudi la hawa watoto kwenye hili boma. Command them, command, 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 command. Leo Mungu ametupa neema ya kupata vya kwetu. Leo neema Mungu ametupa neema ya kumiliki muda wetu na majira yetu. Command, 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 command. Una dakika moja zaidi, waambie waachie. Huyo bibi achie, huyo bibi achie majira yako, huyo babu achie majira yako, huyo shangazi, huyo mjomba, hiyo mizimu iachie, hiyo mizimu ya mababu iachie, hiyo mizimu ya mabibi iachie. Yule aliyekaa anasema mimi ni mfalme wa hii familia, apigwe, achie, achie umiliki wako majira na nyakati, achie, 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 achie. Robo dakika, push, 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 push. Tumekaa kwenye mzunguko muda mrefu. Tumekaa tunasubiri muda mrefu tukidhani kwamba ni Bwana, lakini kumbe kuna nguvu ya giza imekaa kwenye mafanikio yetu. Kuna nguvu imekaa kwenye mafanikio yetu. Kuna nguvu imekuwa imekaa kwenye mafanikio yetu. Yes. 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 Unavyoomba wanaachia. Unavyoomba wameachia. Unavyoomba wanaachia. Umeteseka muda mrefu. Unazunguka zunguka tu. Unazunguka zunguka tu. Unazunguka zunguka tu. Kazi zinakuja na kosa. Wakati wa kuapply is too late. Wakati wa kuapply too late. Tenda za kazi zinakuja huzioni. Baada za kwa kingine kupata ndo unakumbuka kwamba kulikuwa kuna tenda ya kazi. Imetoka wapi hiyo? Imetoka wapi hiyo? In the mighty name of Jesus. Twende tumsi Mungu. Tukipata muda wetu, tukipata wakati wetu na majira, tumsi Mungu kwamba tupe nguvu. Tunatambua kwamba huu mzunguko umetuchosha, tumechoka, lakini Mungu tunahitaji nguvu mpya. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu nahitaji nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulisema kwamba Mungu sio kwa uweza wetu lakini ni kwa nguvu yako. Ulisema hatutafanya kwa uweza wetu ewe Bwana lakini ni kwa nguvu yako. Tazama Mungu, tulikaa na nguvu yako tukachoka. Kwa kuwa Mungu tuliekeza, tuliekeza tukachoka. Lakini Mungu tunakuja mbele zako siku ya leo. Tunakusihi Bwana ututie nguvu mpya. Bwana, Roho yako Mtakatifu ambaye Mungu anauisha miili yetu, anauisha nafsi zetu e Bwana. Mungu atuishe tena, atutie nguvu mpya e Bwana. Bwana, tunahitaji nguvu yako katika kusudi ambalo Mungu liko mbele yetu. Bwana, tunahitaji nguvu yako katika kusudi ambalo Mungu umeweka mbele yangu. Tazama Bwana, tazama, ninatambua kwamba mimi ni mfanyabiashara, lakini Mungu tazama, nafsi yangu imechoka. Imechoka kwa kufanya kazi bila kuona mafanikio. Imechoka kuwekeza bila kuona mafanikio. Lakini Bwana, siku ya leo naomba nguvu mpya. Mungu, naomba nguvu mpya utendaji kazi.
Kazi. Mungu naomba nguvu mpya ya utendaji kazi. Naomba uombe, omba, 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 omba. Mwambie Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu auishe nafsi yako tena. Unahitaji mawazo mapya. Unahitaji mawazo mapya. Unahitaji nguvu mpya kufanya kazi. Unahitaji mawazo mapya. Unahitaji nguvu yake ya kukuwezesha kufanya kusudi lake. Mwambie Mungu nakuja kwako, nahitaji. Nahitaji, nilifanya kwa uwezo wangu, nilifanya kwa juhudi zangu, niliwekeza kupitia maarifa yangu na juhudi zangu, lakini Bwana siku ya leo nakuja mbele zako, ninahitaji nguvu mpya e Bwana. Mungu nivishe nguvu mpya. Mungu nafsi yangu inahitaji nguvu mpya. Mungu ufahamu wangu unahitaji nguvu mpya. Mungu hatua zangu zinahitaji nguvu mpya. Mungu mikono yangu inahitaji nguvu mpya. Mungu ninahitaji nguvu. Bwana Yesu ninahitaji nguvu. Ninahitaji nguvu ya kufanya kusudi lako. Tazama umesema wakati ni sasa, lakini Mungu tazama ndio nimeamka. Mungu sina nguvu. Mungu sina nguvu ya utendaji kazi, lakini Mungu naomba uifishe, uinue nafsi yangu tena. Unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, uishe nafsi yangu tena e Bwana. Nisaidie Mungu, kwa kuwa ninajua ni pumzi. Wewe ni pumzi yenye uhai. Wewe ni pumzi yenye uhai. Mungu nahitaji uhai kwenye nafsi yangu. Mungu nahitaji nguvu mpya kwenye nafsi yangu. Mungu nahitaji uponyaji wako. Tazama Mungu ni wakati wangu, lakini Mungu mimi ni mgonjwa. Tazama ni wakati wangu e Bwana, lakini Mungu sina nguvu ya kufanya kazi. Mungu nitie nguvu. Tazama Mungu naambia kwamba ni wakati wa uzao, lakini Mungu sina nguvu. Tazama kizazi changu hakina nguvu hata cha kubeba mtoto e Bwana. Mungu naomba uishe nafsi yangu, lakini Mungu naomba nguvu. Ninaomba nguvu e Bwana. Ninahitaji nguvu e Bwana. Siwezi kufanya kusudi lako. Tayari neno lako Mungu limeshatoka. Umesema sio kwa uwezo wetu na sio kwa nguvu zetu, lakini Bwana ni kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu ambaye yeye ndo anatia nafsi zetu nguvu na anatuwezesha kufanya kusudi lako. Bwana tazama majira yamefika, wakati umefika e Bwana, lakini tazama miili yetu imechoka, tazama nafsi zetu zimechoka, tazama ufahamu wetu Bwana umechoka. Mungu naomba nguvu mpya. Mungu naomba nguvu mpya. Mungu naomba nguvu mpya. Naomba nguvu mpya kwa ajili ya uchumi wangu e Bwana, ili niweze kufanya kazi, nione breakthrough ya ule uchumi ambao umeachilia ndani ya huu mwezi wa 9. Mungu nisaidie, nipe nguvu tena ya kuapply kazi ili niweze kupata breakthrough ya kazi. Mungu nisaidie, nipe tumaini tena e Bwana, nipe tumaini tena e Bwana. Achilia tumaini lako tena ndani ya moyo wangu, ili Mungu nitamani tena kufanya kazi, nitamani tena kufanya biashara, nitamani tena Mungu uzao, nitamani tena kuingia kwenye ndoa. Mungu nisaidie, ninahitaji nguvu mpya, na hiyo nguvu mpya Mungu nahitaji kiu. Nahitaji Mungu kudesire, nahitaji Mungu kutamani kufanya tena biashara. Ninajua Mungu hata kutamani ni nguvu. Mungu nahitaji kutamani tena kufanya kazi. Tazama nimeapply promotion mara nyingi na Mungu nimekata tamaa, lakini Mungu nahitaji kutamani tena. Nahitaji unisaidie niweze kutamani tena, kutamani promotion tena, kutamani breakthrough ya uchumi tena, kutamani breakthrough kwenye biashara tena. Natambua Bwana ameniita kuwa mfanya biashara, lakini hii biashara imenichosha. Sasa hivi nawaza kazi. Mungu nipe kutamani tena kufanya biashara. Tazama Mungu nimetafuta kazi muda mrefu na naona hili lango la kazi Mungu nimekata tamaa, lakini Mungu nipe tena kutamani ili Mungu niapply kazi e Bwana, kwa kuwa ninajua huu msimu ni wa breakthrough ya kazi. Mungu nipe nguvu mpya. Mungu nipe nguvu mpya. Mungu nipe nguvu mpya katika huu msimu ambao Mungu umesema wakati wangu umewadia. Wakati wangu umewadia Bwana. Wakati wangu umewadia Bwana. Lakini nikijiangalia Mungu sina nguvu. Nikijiangalia nguvu Mungu nafsi yangu haina nguvu. Hata ufahamu wangu Mungu hauna nguvu. Tazama alishikilia ufahamu wangu pia e Bwana. Lakini Mungu ninavyotoka hapa Mungu, ninaomba nguvu mpya. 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 Ulisema utatuvisha nguvu mpya Bwana. Utatuvisha Nguvu mpya Bwana. Ulisema wale wanaokungojea utawavisha nguvu mpya. Tazama Mungu, tumekuja hapa siku ya leo kwa kuwa Bwana bado tulikuwa tunakungojea, tulikuwa bado tuna matumaini na wewe kwamba Mungu utatusaidia. Mungu, tunahitaji nguvu mpya kwa kuwa sisi ni wale ambao Mungu tumekungojea muda mrefu, tumekungojea miaka mingi Bwana kuona breakthrough. Mungu, hatukwenda kwa waganga, Mungu hatukufanya matambiko, tuliamini kwamba Mungu utatupa breakthrough. Tazama Mungu, wakati wa breakthrough ni sasa, lakini Mungu hatuna nguvu, hatuna nguvu e Bwana. Zile nguvu mpya ambayo Bwana ulisema utaachilia kwa wale ambao Mungu alikungojea ni sisi e Bwana, ni sisi e Bwana, ni sisi e Bwana. Mungu tunakusihi nguvu mpya Bwana, tunakusihi nguvu mpya Mungu, tunakusihi nguvu mpya. Una dakika moja, omba, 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 omba nguvu mpya kwa ajili yako, omba nguvu mpya kwa ajili ya kazi yako, omba nguvu mpya kwa ile ndoa ambayo umekatia tamaa. Mungu akupe nguvu mpya endelee kukaa. Yale mahusiano uliyokatia tamaa, Mungu akupe nguvu mpya kuendelea kukaa. Kwa kuwa kwenye huu mwezi kuna breakthrough ya ndoa, kuna huu mwaka kuna breakthrough ya ndoa. Omba Mungu akupe nguvu ya kukaa. Omba Mungu akupe nguvu ya kukaa. Wale ambao wali give up na uzao wao, wakasema siangalii tena eneo la uzao, mwambie Mungu akupe nguvu mpya, kuna breakthrough. Mwambie Mungu akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya. Pray, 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 pray. Unahitaji nguvu mpya. Nafsi yako inahitaji nguvu mpya, inahitaji nguvu mpya, inahitaji nguvu mpya, inahitaji nguvu mpya, inahitaji nguvu mpya. Na dakika moja zaidi tuende kwenye prayer point yetu ya mwisho. Mwambie Mungu nguvu mpya, nguvu mpya kwa ajili ya uzao wangu, nguvu mpya kwa ajili ya utendaji kazi, nguvu mpya kwa ajili ya nafasi yangu ya ukuhani, nguvu mpya kwa ajili ya nafasi yangu ya utumishi, nguvu mpya e Bwana, nguvu mpya katika ile kusudi ambalo umeweka ndani ya huu mwezi wa 10, lakini msimu ambao Mungu umenipa, kwa kuwa ninajua huu ni majira yangu, haya ni majira yangu e Bwana, na haya majira Mungu anahitaji nguvu, haya majira Bwana anahitaji nguvu. Tumwambie Mungu, prayer point yetu ya tatu, tumwambie Mungu aimarishe imani zetu. Sawa? Mwambie Mungu aimarishe imani. Imani inakuja kwa kusikia, sio tu tunataka kusikia Bwana neno lako katika msimu, lakini Mungu tunaomba udhihirisho wa lile neno. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa kuwa neno lako linasema kwamba imani inakuja na inakuja kwa kusikia neno. Mungu tunatamani na tunakusii kwamba mwezi huu wa 10 Mungu tupate neno ambalo Mungu litatusaidia. Litatusaidia Mungu kuendelea kutembea kwa spidi ambayo Mungu tunahitaji. Mungu tunaomba neno lako la imani. Na kwamba Mungu kila tutakapokuja kwenye ibada, Mungu tupate neno ambalo Mungu litatusaidia kwenye biashara zetu, litatusaidia Bwana kwenye kazi, litatusaidia kwenye familia zetu. Mungu tunaomba neno lako la imani. Mungu tunaomba neno lako la imani. Ya kwamba Mungu hata tukifungua neno wakati wetu wa kusoma, basi Mungu tukutane na neno ambalo Mungu litaweka imani katika ile kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yetu. Mungu tusaidie na neno la wakati. Tunahitaji neno la wakati e Bwana. Tunahitaji neno la wakati. Tunahitaji neno la msimu huu e Bwana. Mungu katika hii ibada ambazo Mungu umetupa, hizi ibada ambazo Mungu umetupa, ambazo Mungu tunajua ni kwa ajili ya kutuachilia imani mpya ndani yetu. Mungu tunaomba kila tutakapokuja Baba tupate neno ambalo Mungu litaendelea kututia nguvu. Kwa kuwa Mungu tunajua kwamba Baba unafanya kazi kwa imani. Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Hapa Baba tunajua kwamba tunahitaji imani. Muda mrefu Mungu tumekaa hatuoni matokeo. Ndio maana Mungu imani zetu zimeshuka. Lakini Bwana tunatambua kuna yule yule aliyokuja Bwana akasema Mungu nisaidie imani yangu. Nisaidie imani yangu. Leo hii Mungu tunakuja mbele zako kwa kuwa Mungu tunajua kwamba wakati wa kusubiri, wakati majira yetu yaliposhikiliwa Mungu, hata imani zetu Mungu zilipungua. Hata imani zetu Mungu zilipungua. Haziwezi kuendana na majira ambayo Mungu umetupa. Lakini Mungu tunakusii katika mwezi huu wa 10, katika haya majira na huu msimu ambao Mungu umetupa breakthrough, Baba tukuze imani zetu. Mungu ongoza imani zetu. Mungu ongoza imani zetu. Ya kwamba Baba tuone na matendo, tuone zile ishara Mungu ambazo Mungu tunazinadhirisha kwamba kweli Mungu uko Katikati yetu, na lile neno ambalo Mungu tumelipata limetoka kwako. Mungu tunaomba udhihirisho wa neno lako. Mungu tunaomba udhihirisho wa neno lako, ya kwamba Mungu unavyosema kuna breakthrough, tukija Jumapili kuna breakthrough. Mungu tuka experience breakthrough. Mungu unavyosema kuna breakthrough, tukaona uhalisia ule breakthrough katika maisha yetu. Mungu tunakusihi, sio neno tu Bwana, lakini Mungu tunajua majira haya tunahitaji uhalisia wa neno katika maisha yetu. Tunahitaji uhalisia wa ile neno katika maisha yetu. Mungu tunahitaji udhihirishe ile neno katika maisha yetu. Na sisi Bwana tunakusihi katika msimu mpya Bwana, katika mwezi huu wa 10 Bwana, ya kwamba Mungu usitunyime tu neno, lakini Mungu tukaona uhalisia wa ile neno katika maisha yetu. Mungu tukaona likidhihirika katika maisha yetu. Mungu tunakusihi jioni leo kwamba sisi ni wale ambao Mungu tuna imani haba, lakini Mungu asante kwa kuwa umetupa kibali cha kuja mbele zako na kuzungumza na kuwa wazi kwako Bwana. Tunahitaji msaada kwenye imani. Mungu tunahitaji unyanyue imani zetu tena. Mungu nyanyue imani zetu tena. Mungu tusaidie ili Mungu ule ukubwa ambao Mungu umekusudia kufanya katika msimu huu Mungu uendane na ile imani ambayo Baba inahitajika, iendane na ile neno Bwana ambalo linahitajika. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa umesema tunahitaji neno. Umesema lazima tuishi kwa neno lako e Bwana. Umesema kwenye neno kuna mafanikio yetu e Bwana. Na si Mungu tunakusii neno. Neno Bwana usitunyime neno. Usitunyime neno Bwana kupitia TV. Usitunyime neno Bwana kupitia YouTube. Bwana usitunyime neno la wakati. Ili Mungu tutakapoenda kwenye ile breakthrough ambayo Mungu umetupa, tuendane na imani ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Tuwe na ile imani ambayo Mungu umekusudia. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Begin to thank God. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa masikio yako sio mazito Mungu akashindwa kusikia. Hata jioni ya leo Mungu tunajua kwamba umesikia maombi yetu. Tunajua kwamba Mungu umesikia maombi yetu. Tunajua kwamba Mungu kama neno lako lilivyokuja kwamba wakati wetu umefika. Majira yetu Bwana umefika. Wokovu wetu ni sasa. Maanake breakthrough yetu Bwana ni sasa. Asante kwa kuwa Mungu tutaenda kuona uhalisia wa ile breakthrough ambayo Mungu umekusudia tuione katika maisha yetu. Na sisi Bwana tutaenda kuiona na uzao wetu Bwana utaenda kushuhudia. Mungu tunalitukuza jina lako. Bwana tunalitukuza jina lako. Mungu tunalitukuza jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.